Chombo kilichotengenezwa miaka 2000 iliyopita ambacho hutajwa kama kompyuta ya kale zaidi duniani imetengenezwa na wanasayansi wakijaribu kueleza jinsi inavyofanya kazi. Unaambiwa kwamba utendaji kazi wa chombo hicho uliwaumiza kichwa wataalamu tangu ilipopatikana katika ajali ya meli ya Warumi nchini Ugiriki mwaka 1901. Kifaa hicho cha kale kilichopatikana Ugiriki kilidhaniwa kuwa huenda kilitumika kutabiri kupatwa kwa jua na matukio mengine ya angani. Lakini ni theluthi tu ya kifaa hicho kilichobaki na kuwaacha watafiti kuhangaika kujua namna kilivyokuwa kinafanya kazi na namna ilivyokuwa kinafanana. Sehemu ya nyuma ya chombo hicho ilitengenezwa na wanasayansi wa awali. Lakini unaambiwa uhalisia wa jinsi inavyofanya kazi katika sehemu ya mbele ilibaki kuwa kitendawili zaidi. Wanasayansi wa chuo kikuu cha London wanaamini kuwa hatimaye wamefanikiwa kujua namna kompyuta hiyo ilivyokuwa inafanya kazi. Wameweza kutengeneza sehemu ya mbele na sasa wanategemea kutengeneza kompyuta ya aina hiyo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Siku ya Ijumaa, gazeti lilichapisha ripoti ya wanasayansi ikionyesha mwonekano mpya na jinsi ilivyoundwa. Jua, mwezi na sayari zinaonekana kwa kupendeza katika chombo hichi cha kale kilichopatikana Ugiriki. Kiongozi wa utafiti Profesa Tony Frith alisema, "Huu ni mfano wetu wa kwanza unaodhihirisha ushahidi wote wa kifizikia ambao unalingana na vielelezo vya kisayansi vilivyopo kwenye chombo hiki." Aliongeza, mfumo huu unaelezwa kuwa ndio ulitumika katika kompyuta ya kwanza kutumika duniani. Ilitengenezwa kwa shaba na inajumuisha gia kadhaa. Sehemu ya nyuma ina maelezo yanayoonyesha ulimwengu, ambapo inaonyesha mwendo wa sayari 5 ambazo zilijulikana wakati kifaa hicho kilipotengenezwa. Lakini sehemu 82 zilizoharibika zilizunguka theluthi ambayo ilikuwa nzima katika kifaa hicho. Hii inamaanisha kwamba wanasayansi waliunganisha hivyo vipande kwa kupiga picha kwa data za X-ray na mfumo wa mahesabu wa Kigiriki. Chanzo cha habari hii ni BBC. Mimi naitwa Ananias Edgar. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.